Ambalo na ni la mwisho. Anasema hivi, mstari wa 5 na wa 6, naomba na mimi taratibu. Anasema hivi, wapandao kwa nini? Kwa machozi. Hey. Anasema watafanyaje? Watavuna kwa kelele za furaha, si ndio? Hapo anasema hivi, ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Haleluya. Na mimi nitegemea watu wangepiga makofi makubwa sana pia mahali. Nimeandika pointi hii kwamba itegemee ahadi. Jambo la nne, ahadi ni hii ikoje? Anasema kwamba wanaopanda kwa machozi watavuna kwa nini? Kwa furaha. Sikia nikueleze, anasema hivi, kuna watu mmelia, kuna watu mmehangaika, lakini katika kulia hamjachoka kwenda mbele za Bwana. Unalia lakini uko mbele za Bwana. Bwana nikumbuke, mume wangu aliyekuwa ameibiwa na mdai Bwana, mume wangu aliyekuwa anateseka na mdai Bwana, biashara yangu ilipokufa huku nalia Bwana, angalia hata nalala njaa, watu wanaona ni sifa, heshima yako imeondolewa Bwana, tazama hata kazini imefukuzwa, huku watu wanakucheka, lakini huku unalia. Unaingia kwenye maombi kama wana maombi walivyo, wanatapika usiku kucha, mchana kutwa wanalia. Unajua kinachofanyika, wanapanda mbegu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wanachomeka mbegu. Na Biblia inaambia kwamba maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Bwana, kwa hiyo inaendelea kunukia. Anasema kwamba ingawa mtu anachukua mbegu zake kwenda kupanda kwa machozi, maana yake kwamba pamoja na kwamba unapopanda, pamoja na kwamba unalia, pamoja na kwamba unaomba, pamoja na kwamba unahangaika, lakini haujachoka kumtumainia Bwana, haujachoka kujua kwamba Bwana atakufanya. Unasema Bwana, kama hujafanya leo utafanya kesho, kama sio kesho, kesho kutwa. Anasema watu kama hao, siku inakuja mama, siku inakuja baba, kijana, siku inakuja usioijua wala usioitegemea, unakwenda kuvuna katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku hiyo hautalia tena, siku hiyo hautalia tena, utaanza kumtukuza Bwana, utawaambia na praise. Leo nimekuja, nataka niwakodi, mnipigie muziki mimi mwenyewe katika jina la Yesu. Maana Bwana amefanya, Bwana amejibu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen. Yeah.
Ngoja kukuta mtu kanisani ameamua kuja tu mwenyewe, chukua kale keyboard kama hivi, unapiga tu kwa raha zako. Ukisubiri mtu akupe raha wako, watu wanaona mbaya. Hello? Wataona unafaidi sana. Kwa hiyo unachokifanya tunakuja mwenyewe, haijalishi iko kwenye gia, ukisikia tu mamilio unaanza kushangaa katika jina la Yesu, unaanza kunena, unaanza kuruka. Wanasema tumepita kanisani, kuna mtu sikia amejibu, sikia amefanyaje. Bwana amejibu, nimerudi, nimebeba miganda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Sikia nikwambie, kuna siku inakuja hautoamini. Unajua siku moja nikafukuzwa kila sehemu. Siku moja nikasema kwamba ngoja nikumbushie email zangu. Haleluya. Nikakuta kuna email imeandikwa Mungu hutoa nafasi nyingine tena. Alafu dear Renatus, I hope you are doing fine. My family and I are okay. Tunataka tukwambie tu kwamba tumefanya utafiti, yote aliyosema sio kweli, na kwa sababu sio kweli tunakurudisha kazini, na kwa sababu tunakurudisha kazini hautobaki tena kama active leader wa kusubiri mshahara kwa mtu, unakwenda kuwa mkurugenzi wa kitaifa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua wote waliokuwa wameinuka pale sasa hivi ndio wako chini. Ninawaambia kesho mwende sehemu fulani, kesho mwende sehemu fulani, mwisho wa mwezi atakuwa nipigie simu, alafu nidonate mishahara yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikia nikueleze, usikate tamaa katika kupanda.
Yes.
Lia kama ni makamasi, toa. Sawa? Kwa Mungu hakuna ustaarabu.
Hii suti wewe inachafuka mzee. Unakaa kwenye maombi, unaomba unaomba mpaka suruali inalowana. Hapo unasema kwamba walokole ni kama wajinga, ni kweli kama wajinga. Lakini siku ilipotimia, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 mwaka 2018, nikashtukia na watu kwamba Renatus, ile gari nyeupe umekaa nayo mno, hebu katafute gari yenye akili. Nikaenda nikanunua mnyama Hilux katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sasa unakata tamaa hatukati tamaa mpaka kieleweke. Tunakataje tamaa hatujapokea? Eh? Hamna kulala. Ndio maana kuna wakati mwingine huwa nikitembea na kuwa naimba nasema wewe ni Bwana, sijui hata beti iko wapi wala kuna siko wapi. Maana unakuwa na furaha mpaka unapita, yaani mpaka ujielewe wewe mwenyewe, yaani unakuwa unatafuta nani nimgawie hii furaha nilionayo. Unakuta umejimwaga mpaka unasema nini? Kumbe wapandao kwa machozi wanavuna kwa shangwe za furaha katika jina la Yesu. Hey. Hebu gonga gonga kidogo, ambia tutavuna kwa furaha, tutavuna kwa furaha. Gonga na ndugu yako, mwambie tutavuna kwa furaha. Wana maombi, hata ukibaki peke yako wewe ng'ang'ana na Bwana. Tena unaokaa kwenye viti, hama kabisa. Njoo. Kaa hapo katika jina la Yesu Kristo. Watu wanasema huyu naye vipi? Bado unajua unanipenda, bado unajua unanikubali, najua basi ya kutenda dhambi. Bwana anateseka vya kutosha. Iko siku Roho Mtakatifu atakuja, atakuinua tena katika jina la Yesu, atakukunguta mavumbi yako, atakwambia pokea katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hey.
Jesus.
Mimi ni form 4 failure. Kwa nini nifiche? Nilichora funguo ya posta kabisa F. Watu wakaniambia maisha yako yameishia hapa. Alafu nilikuwa sijaokoka kipindi hicho. Nilipookoka tu hivi, Bwana akaniletea kamemo. Unakumbuka nilikwambia hivi? Sasa mimi nabatilisha hiyo kauli yako, maisha mengine baada ya F. Haleluya, haleluya.